Na kipi niache, nisikilize kipi, nipuuze kipi. Unaweza ukaharibika kwenye moyo wako kabisa, kwenye maisha yako ukaharibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 nalo mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Hebu soma nyuma yangu maneno haya, msidanganyike. Naomba usome kwa sauti. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana asifiwe sana. Ili kusikiliza mazungumzo sinabidi usikie. Sinabidi usikie. Mazungumzo ni kitu cha kusikiliza. Mtu anavyoongea, mtu anavyokushauri, mtu anavyokuambia, unasikiliza. Sasa hapa anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu wameharibika kabisa, lakini kilichowaharibu ni vitu walivyosikia. Ni vitu walivyosikia vikawatenga na Mungu, vikawatenga na marafiki, vikawatenga na familia. Vitu walivyovisikia. Na kwa bahati mbaya sana, kuna watu ni wasikiaji, lakini sio wafanyaji wa utafiti. Akisikia anaondoka nacho bila kuchuja, bila kupima, bila kuhakiki hiki kina ukweli gani. Na kuna watu wamekufa kiroho kwa sababu ya vitu walivyovisikia, ikawaharibu. Walikuwa na furaha, ghafla tu kuna habari wakisikia, furaha inaondoka kwenye maisha yao. Unajua kuna mtu ukikutana naye, hata kama ulikuwa unatabasamu, unaweza ukaondoka unalia. Mwambie jirani yako, angaliaga watu na watu. Mwambie tena, angaliaga watu na watu. Unampaga nani moyo wako kwa kiwango kikubwa hivyo? Kuna watu ukikaa nao wana maneno mabaya, ni watu waliojaa hila, ni watu waliojaa lawama, ni watu waliojaa manung'uniko. Ukikutana naye, ukiondoka, unaondoka moyo umeharibika. Unaondoka umeshakuwa na uadui na watu ambao hujawahi kugombana nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna watu wanawachukia watu ambao wala hawajawahi kugombana, lakini anamchukia kisa kuna mtu aliyesema neno, wala hajajua, wala hajachunguza, wala hajajua mambo yakoje. Kwa kuna watu wameweka ukuta kwa watu wengine, ingawa hawajagombana, hawajawahi kuongea, lakini kuna ukuta uliojengeka, maana kuna kitu alichosikia. Kunasikia watu ambao wala hujawahi kuwa na uadui nao, Hakuna cha uchunguzi, hakuna cha utafiti, hakuna cha kuuliza kukoje, tayari tu huyu sio mtu anayefaa. Wewe akakukosea nini? Huna ambacho amekukosea, ila tu fulani kasema amemkosea. Huo nao ni utoto. Sema nao huo ni utoto. Na adui anatafuta kutunyonga taratibu. Wewe mwambie shetani anajua hawezi kukupeleka mahali ukanywa pombe, lakini kuna vitu vidogo vidogo atakunywesha sumu na unaanza kufa mdogo mdogo, unakufa kimya kimya, taratibu. Kifo kisicho na haraka, kifo ambacho huwezi kushutuka mapema. Mtu mmoja akasema ukitaka kumuua chura, wewe mchukue mtumbukize kwenye maji ya baridi, alafu chukua hiyo maji weka juu ya moto, weka kuni, baridi unakuwepo. Akiona joto likizidi, anajua jua limekuwa kali sana leo. Hana muda wa kufikiri kuna kugeuka, kuna kuangamia. Anaona ni hali ya hewa tu, lakini kwenye ule ukawaida hatimaye inachemka na maisha yake yanaishia wapi? Inaishia hapo. Mwambie jirani yako shutuka. Mwambie tena shutuka. Kwa nini mtu akuone kama dampo? Kwa nini mtu aone moyo wako ni kama dampo ambao chochote kibaya ndio kinakuja kutupwa hapo? Fulani leo mnajua kilichotokea, kagombana mwaya na mke wake usiku kucha huko. Yaani wewe umekuwa dampo. Unajua mtoto wa fulani, wacha tu mwaya, usikaonage tu. Yaani wewe umekuwa dampo la kila kitu kinatupiwa, kinatupiwa, kinatupiwa. Linda moyo wako, sio dampo la takataka. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako unasikia nini? Na kuna watu wanapenda maneno ya kusikia. Unajua sio bure. Biblia inasema maneno ya mchonganishi ni kama vitoweo vikishuka taratibu. Umbea vinashuka, na ndio maana mtu anaweza kaamua kuacha kazi kabisa za maana, aende mahali akapiga mdomo asikie. Na wengine wanapenda kusikia vitu ambavyo wala hata havitusaidii chochote. Zile hadithi tunaambiwa sisi, tunaambiwa kulikuwa kuna mtu mmoja, ni mrefu, anaitwa Nemlo. Aha. Ana ligogo ni kubwa. Aha. Upande wake mmoja umegawanyika, upande mmoja ni jiwe. Aha. Na upande mwingine ni nini? Ni mtu. Mtu bwana. Kama tunaweza ukawa jiwe upande mmoja na ukaishi, huo utakuwa ni muujiza wa kwanza duniani. Na unatembea. Huo mguu unavunjikaje wakati upande mmoja ni jiwe? Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo, hadithi za kizee, hadithi zisizo za kidini, epukana nazo. Maneno yasiyoleta neema, epukana navyo. Chagua vitu vya kusikia, havina maana, achana navyo, kwa sababu vina uwezekano mkubwa wa kuharibu moyo wako. Ziko ndoa zimevunjika kwa sababu ya kusikia. Sababu tu amesikia na wala hakutendea kazi. Amenyanyuka nao na akaenda na mbio hiyo hiyo. Ametoka huko na namba 5 na anakapita nayo. Ziko familia zimepata shida, wakati mwingine hata wazazi wamesababisha. Mwambie jirani yako uwe makini na unachokisikia. Na saa nyingine mtu anakuja kama mtu wa oh, jamani. Yaani acha tu. Kuna watu wabaya.
Fulani. Sasa anasema moja, mbili, unashangaa kichwa kinakuwa kikubwa kuliko cha tembo. Jihadhari na unachokisikia. Bwana Yesu na atusaidie sana. Chunguza vitu, uwe na utulivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 32. Hesabu sura ya 13 na mstari wa 32. Lakini pia Hesabu sura ya 14 na mstari wa kwanza. Kama umepata unaweza ukasoma.
Hesabu 13:32.
Soma hadi 33.
Biblia inasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Bwana asifiwe sana. Anasema watu wakaleta habari mbaya, na baada ya kuja na ile habari mbaya wakapewa mkutano. Watu walikuwa wanasikiliza wajumbe waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi. Walipokuja wakaleta habari mbaya. Biblia inasema wakawaambia wale watu jinsi ile nchi ilivyo ni nzuri kweli, ina kila kitu, lakini nchi yenyewe inawala watu wanaokaa ndani yake. Na wale watu, kuna watu wakubwa waliokaa kwenye ile nchi, na sisi hatuwezi kupambana nao. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema wale watu wametuona kama mapanzi, na ndivyo tulivyojiona, ingawa hawakukaa kikao kwamba nyie mnatuonaje sisi. Hakuna kikao, lakini wenyewe wakasema wametuona kama mapanzi, na sisi ndivyo tulivyojiona. Alafu soma mstari wa 14, sura ya 14 na mstari wa kwanza.
14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema watu waliposikia wakalia. Hebu sema wakalia. Sema tena wakalia. Sasa muulize, si unakumbuka na siku ile ulivyokuwa unalia? Mwangalie, mwambie, si unakumbuka na ile siku na wewe umelia? Mwangalie vizuri, mwambie hakuna siku umelia. Kwa sababu kuna vitu umesikia mpaka moyo ukauma, alafu ukalia. Mpaka moyo unataka kupasuka. Kuna vitu ambavyo umevisikia vikachoma. Anasema watu wakalia. Na wakalia usiku kucha. Alafu unajua baada ya kulia wakafanya uamuzi. Ngoja nikwambie, zile taarifa zimeingia mpaka moyoni. Nakumbuka nilisema kwenye moyo ndiko kunatoka mojawapo maamuzi. Ilipoingia kwenye moyo walipolia, mwisho wakaamua sasa. Yaani wametoka kwenye kilio, alafu wanaibuka na maamuzi kwamba sasa mpango uliopo sio kwenda Kanaani, mpango uliopo ni kurudi Misri. Na kama Musa hataki kuturudisha, maana Biblia inasema walifika mahali wakataka kuwapiga mawe. Kulikuwepo na Kalebu na Joshua, walijaribu kuongea na kuwapa matumaini, lakini watu wameshaharibika moyo, wakataka kuwapiga mawe na wakasema hamtaki kuturudisha Misri, tutamchagua mtu mwingine na atupeleka wapi? Misri. Ni Mungu aliyeingilia kati, wingu likashuka. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu walikuwa wameharibika. Kwa nini? Kuna Kuna kitu wamekisikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako jihadhari na kusikia. Mwambie tena usisikilize kila kitu. Chagua. Uwe na chujio. Uruhusu hiki kiingie na hiki kibaki nje. Hiki nitakipa nafasi, hiki sitakipa nini? Hata kama ni kwenye injili, kwenye huduma, kwenye maredio, usisikilize kila redio. Usisikilize kila kitu. Kuna vitu ukisikia vinakuchanganya. Chagua vitu vya kusikia. Kama vile imani chanzo chake ni kusikia, na uharibifu chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Unasikia nini? Ukiona mtu anazunguka huko na kwenda kwa waganga huku, na kwenda kwa waganga huku, na kwenda kwa waganga huku, kuna taarifa za waganga anazozipata. Kuna taarifa za waganga anazozipata. Na anaanza kukimbia, nimesikia huku, nimesikia kule, nimesikia huko. Ni kama mahospitali. Kuna kipindi kikavu ilikuwa ni kama kila mtu anaenda kikavu. Hospitali wapi? Kikavu. Kikavu. Toka Nyanyani kikavu. Korongo kikavu. Wapi unasikia kikavu? Nishushie kikavu. Kikavu. Kika, sijui nini kikatokea kikavu. Maryland. Maryland. Pasua. Maryland huko. Ilikuwa ni karibu na ile stendi ya Maryland. Maryland na yenyewe pasua. Pasua. Kila mtu anasema ndio ni pasua. Maana ndio anasikia mara nyingi. Yaani kuna mtu anajua mahali pengine pazuri ni pasua au ni wapi, maana ndiye anachokisikia kila siku. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, chagua vitu vya kusikia. Hivi unajua mahali taifa letu limefika ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema na kuna watu waliokuwa wanasikia. Si unanielewa ya? Ndicho kilichotufikisha hapa ambapo tumefika. Kulikuwa kuna wasemaji, kuna watu waliokuwa wanasikia, na mwisho wakaamua kufanya kile walichokuwa wanakisikia. Kuna watu wasingeandamana kama kusinge kuwepo na kelele za kuandamana, si ndio? Kuna maamuzi yalifanyika kwa sababu kuna kitu mtu amekisikia. Mwisho akaona basi, wacha hiki nilichokisikia kifanye kwenye utendaji. Chagua vitu vya kusikia. Tutaendelea katikati ya wiki, endelea kujifunza somo hili. Lakini chuja vitu vya kusikia kwenye maisha yako. Watu wengi wameharibika kwenye mioyo yao kutokana na vitu wanavyoviruhusu kusikia. Na wengine wameacha huduma na utumishi kwa sababu ya vitu vya kusikia. Vitu vya kusikia. Mtu ameacha huduma, mtu ameacha kwaya, mtu ameacha praise, mtu ameacha uongozi, mtu ameacha hiki kwa sababu kuna vitu amevisikia. Na anaamua kuacha utumishi kabisa, jambo la kimungu kabisa, kwa sababu ya kitu alichokisikia. Anaamua kuachana naye, jambo la kimungu, kwa sababu kuna vitu anavisikia vinamhamisha kwenye mpango wa Mungu, vinamhamisha kwenye kusudi la kimungu. Haliwi jambo la baraka kwenye uso wa Mungu. Mungu anahitaji watu wanaoweza kupambanua. Mungu anahitaji watu wanaoweza kuchagua. Maana kila unachokisikia kitakupa kufanya maamuzi, na kama sio jambo jema kitakupeleka kwenye maamuzi yasiyo mema.
Ndio maana wale walipolia wakaibuka na uamuzi, tunarudi Misri, hatuendelei mbele. Hatuna haja na Musa, tutamchagua mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wamevisikia na wakaibuka na uamuzi. Ukisikia vya kimungu utafanya uamuzi wa kimungu utakaompelekea.